Naam, Mr. KP.
Ndio Mr. Bashir.
Nashukuru sana kwa kuja. Ni muda mrefu nimekutafuta sana.
Ni kweli bwana Bashir.
Najua wewe ni mtaalamu sana katika mambo ya biashara. Nimejaribu kufungua baadhi ya biashara zangu, nikaweka baadhi ya ndugu zangu waweze kusimamia zile biashara zangu, lakini linalofanyika hamna. Badala ya kupanda zinashuka tu, zinashuka. Kweli imechanganya sana hii hali. Najaribu kuwasaidia ndugu zangu iwe wakae katika sehemu nzuri, lakini badala ya kuwezesha na watu waweze kupata chochote, lakini hamna linalofanyika. Sasa nikasema ngoja na mtaalamu wangu wa biashara aweze kunishauri.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Kwanza hapo ulipozungumzia tu ndugu, hapo ndio nilikuwa nimeweka walakini na mashaka kabisa. Biashara yote ndugu yangu, ukishaweka ndugu tayari umeshatafuta matatizo, ni lawama. Waliosema ndugu lawama hawajakosea. Umeelewa baba? Haiwezekani unamchukua ndugu ambaye hajui thamani ya ile kitu ulichompa wewe, yaani ya thamani ya kile kitu ulichompatia wewe. Ndugu hawezi kuthamini biashara kwa sababu yeye hajui patikana vipi. Na isitoshe, ukiona mtu ambaye ni ndugu yako hathamini pesa, huyo sio mtu. Sio, unanielewa bwana Bashir?
Naelewa vizuri.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Ah.
Sawa. Najua bana kwanza anayefunga hela.
Habari yako kiongozi?
Marengo sawa.
Sasa zaidi. Vipi kiongozi?
Marengo sawa. Salamu jaje.
Safi hali zaidi bwana.
Sawa, karibu.
Safi bwana.
Nimekusumbua ndugu yangu.
Ah, hakuna shida bwana, maelekezo nilipata vizuri.
Au sio?
Ila samahani mara moja. Kiongozi, samahani mara moja.
Ah, sawa sawa.
Sasa baba, samahani, dakika 0 naongea naye kidogo.
Ah. Okay, sawa, hamna shida.
Ndugu yangu.
Safi bwana, ndugu yangu.
Pole sana changamoto ndugu yangu.
Ah, changamoto bado zinaendelea, ni mambo yamekuwa tofauti tofauti. Yaani kama kuna nyongo fulani imekamata yani. Yaani vizingiti zingiti yani.
Pole sana, pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu.
Ila shakuondoa. Kama nilivyokuambia. Ili swala tulifanya liende kifamilia. Na kama itakuwa imeshindikana kifamilia, basi tutajua njia gani tupate ili tuweze kusuluhisha hili jambo.
Na mimi mwenyewe kwanza napenda kabisa haya mambo yaishi kwanza kifamilia.
Sawa sawa.
Haya mambo yakiisha kifamilia, mimi mwenyewe moyo wangu utakaa vizuri sana. Lakini sasa kama itakuwa hivyo tofauti, inabidi tufanye tu, ndugu yangu unisaidie, tunajua tunafanyaje.
Sasa ndugu yangu, ni kama nilivyokuambia, wewe bwaga moyo. Hili swala liko ndani ya uwezo wangu na hakika haki itatendeka. Haki yako itarudishwa.
Basi mimi nitashukuru sana ndugu yangu bwana. Mimi nikuache basi.
Au sio?
Eh.
Karibu sana ndugu yangu. Na pole kwa usumbufu na pole kwa changamoto.
Asante sana bwana. Ah, hakuna shida bwana.
Karibu sana.
Mapambano duniani huko kwenye kuna mausumbufu hatari.
Usijali, usijali ndugu yangu.
Ah, pamoja sana.
Karibu sana.
Ah, pamoja sana. Haya kiongozi eh. Sawa bwana, haya eh.
Ah, basi basi, hamna shida.
Ah, sawa sawa.
Haya, karibu sana.
Haya, pamoja sana.
Haya. Chief.
Na ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Kwa kweli jamani, dunia ina changamoto sana.
Eh.
Changamoto sana.
Sawa sawa.
Huyu anakuja changamoto hii, changamoto hii.
Pia mimi.
Safi mpenzi wangu, niambie. Safi. Sasa mimi kama nilivyokuambia, yaani yule bwana mimi sasa hivi simtaki. Na hivi ninapokuambia hapa baa nimempigia marufuku asifike.
Baba.
Ehe, sitaki apige hesabu wala apakanyage. Kule dukani nako nimemwambia dada pia kule asifike. Hicho kipindi nilichoishi naye basi. Na jimbo liko wazi. Yaani mgombea ni wewe. Wewe tu mwenyewe ndo unayumba.
Ni kweli lakini
Yaani hata kwenye suala la mali zangu nimeshamjulisha. Hapa bado nimekataza asifike na hata pale tunapokaa ni kwangu.
mbona mshikaji tunamuona kama mshikaji akikaa maskani na washikaji anasema kwamba baa hii ya kwake na lile duka la kwake.
Anatumia pesa zangu. Nataka nimtimue pale nimuondoe. Nataka niishi na wewe hapo mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini kumbuka sisi ni washikaji ambao tunaishi mtaa mmoja. Kumbuka kwamba mume wako ni msanii na unafahamu kazi ya wasanii. Kazi ya wasanii wana makundi mengi. Nisije tena nikakamatwa nikapigwa mapicha nikatupiwa mitandaoni, usielewa?
Yaani hapana, hapana, nisikilize mpenzi wangu. Mimi hapa si ndio nimekupenda na kuahidi nitakulinda kwa kivyovyote vile, kwa sababu hata hiyo sanaa yake sijui msanii ni mimi. Kama sio mimi asingefika hata huko alikokwenda. Yaani niko serious ninachoongea namaanisha, nataka tuishi wote. Mimi yule namtimua. Yaani bora shamtupisha huku kule namtimua. Simtaki kabisa. Achana naye.
Usiniingize mkenge bwana.
Siwezi.
Subiri muda wote bwana. Habari yako?
Salama tu, habari ya sasa kiongozi.
Sawa, mimi nakuita muda wote. Ingia kaunta, nimetoka, nimechukua daftari, nimekuja mpaka hapa. Nataka tupige mahesabu, naona unajivuta vuta. Nataka niende sehemu zingine nako pia nikapige mahesabu.
Mama hapa alipita ambaye ndo bosi wa hapa.
Mke yangu mimi.
Ya, mke wako. Kaniachia maagizo kuwa ukija bwana kiongozi usipige mahesabu. Kaniachia maagizo hii hapa, wewe kiongozi usipige mahesabu.
Mimi?
Ya.
Mimi?
Ya.
Atakuwa amezamiria. Kutoka kule dukani tena nako kamkataza yule mtoto wa kike nisipige mahesabu.
Hayo sasa kiongozi yeye anihusu kwa mrejesho ndo kama huo ushakufikishia. Hivyo na
Amezamiria. Kwani haya yakuhusu? Sawa, chukua marafiki kwenda. Nenda.
Haina shida kiongozi.
Nimezamiria. Okay. Tajua nini nitafanya. Najua mimi nitafanya nini. Ah, nimekuipata.
Niambie bwana bosi wangu, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa bosi wangu.
Safi, naona umetulia.
Bosi wangu bora leo unakuja hata maji naweza nikapata. Unajua ninapoongea na bosi. Nisimame.
Kweli. Shida? Hamna shida. Mimi niko ndani.
Namna hauruhusiwi kuingia ndani.
Si
Kuingia ndani. Mama akasema usiingie ndani mpaka yeye umpigie simu, yupo ndani. Lakini ukimpigia simu utaingia ndani. Sijui umeelewa, sio kama nakudharau. Bosi wangu sawa? Sio kama nakudharau. Mimi cha kukusaidia na kuheshimu sana, lakini ni bora tu uende, labda akiwepo zeni uje uingie. Sawa?
usijali Mnyakuibata. Usijali.
Unaweza ukatoka nje.
Usijali ndugu yangu.
Sawa bosi wangu, hamna shida.
Ndio hivyo mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, yani wewe usiwe na shida wala nini, hapo uko sehemu salama kabisa. Hata hivyo unavyoona ukizunguka huko nyuma kote ni kwangu. Hadi nyumba hiyo hapo nyingine nayo pia ni ya kwangu mimi.
Mina umenijenga sana.
Ndio hivyo mpenzi wangu, kama ninavyokuambia, yani ndio mambo yenyewe ndio kama haya.
Eh?
Kuna watu hawachiki jamani.
Brother vipi? Yaani brother bwana, mbona nini tatizo? Brother achika.
Ndio mambo yenyewe kama haya.
Hamna shida, sijali.
Tena ndugu yangu.
Naomba dakika vizuri.
Mtu achiki, yani ukiachwa achika baba.
Sawa. Ndio haya mambo. Habari zenu lakini.
Hatujaziandika. Kilichokuleta?
Ndio mimi kilichonileta naanza kusema mimi. Samahani sana. Mimi najua kwenye mabiashara yote nimekwenda baa kule, nimwambie wale vijana mimi nisipige hesabu. Nimeenda dukani kule, naambia wale vijana nako pia nisipige hesabu. Nimefika kule kwenye biashara nyingine nako pia wameniambia vijana nisipige hesabu. Jana hapa kwenye tu nimekuja hapa, yule mtoto mdogo tu mlinzi anakuja anampokea mimi Mnyakuibata yule.
Hebu subiri kwanza. Naona unanizunguka zunguka basi, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Wewe si nimekwambia sikutaki.
Kweli unihitaji?
Si nimekuacha. Haya uko basi, sijui wapi hizo mali za kwako. Kinachokung'ang'aniza kitu gani?
Tumetafuta wote.
Umetafutana nani?
Sina wewe.
Wewe!
Mimi na mpenzi wangu.
Hey.
Bro, sikiza. Wewe muda wako ushaisha, bro, vipi? Tuache sisi tumefunza.
Sawa, basi kwanza. Mwanasheria, mimi sitaki kuongea sana hili. Kwa mimi na wewe tumeishi kwa amani sana.
Wewe.
Tumeishi nawe kwa amani miaka mitatu ni mingi sana. Na mimi Tanzania hapa sitaki kuharibu jambo lote. Sasa umekaa na mimi miaka mitatu umenipotezea muda, nikafuata mwanasheria wangu.
Mtoto wa kiume unapoteza muda.
Miaka mitatu umenipotezea muda.
Mimi mwenyewe nilipotezea hela, mimi si niko nakulea wewe.
Sawa, mwanasheria, mimi nimekufuata wewe na ukanieleza kuhusu vifungu vyote. Mimi nataka umueleze kabla hatujapelekana mahakamani na huyu mpenzi wake mpya. Mimi kwangu penzi limekwisha. Na huyu mpenzi wake mpya muelezee vifungu vya sheria kabla sijaenda naye mahakamani.
Tulia baby, mimi nalimaliza.
Sawa, maliza. Huyu mwanasheria wangu.
Kaka, yani hili jambo wewe kuachwa unamuita mwanasheria?
Utamlipa nini?
Utanilipa?
Mimi nilipotezea muda wangu.
Ah, mtoto wa kiume.
Au wewe ndugu yangu acha ukole, miaka mitatu chini ningekuwa na familia nyingine.
Miaka mitatu ningekuwa na familia nyingine, kwa nini usinitafute?
Mimi tunaenda mahakamani.
Hebu mnisikilizeni basi kwanza.
Mimi mahakamani tu.
Naombeni mnisikilize kwa makini.
Bashir, ni mwanasheria wa kujitegemea na nipo hapa kumwakilisha mteja wangu na nahakikisha mteja wangu anapata haki yake inayostahili kupata.
Kabisa.
Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahakikisha haki na usawa kwa mwanamke na mwanaume, na haipaswi kunyanyaswa au kudhulumiwa kwa upande wote. Na hivyo basi kila mtu ana haki ya kuishi kwa kujitawala na kujiheshimu. Hiyo ni ibara ya 3 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya wanandoa au sheria ya wanandoa. Na katika ibara ya 4, ndoa inatoa haki na wajibu kwa pande zote mbili. Ikiwapo mojawapo ya haki ni kugawana mali.
Kugawana mali? Eti
Naomba nisikilize, sijamaliza.
Hiyo. Sasa wakati mimi tunaanzana mimi na wewe, hii nyumba ulikuwa nayo?
hata kama nilikuwa sina, lakini nimejenga kwa hela zangu.
Ile baa ulikuwa nayo?
Nilikuwa sina.
Ile nyumba ya bondeni ulikuwa nayo? Lile duka ulikuwa nayo? Tumetafuta mimi na wewe, yale maakili yangu, nyo nakupa mpenzi, tulikuwa tunakaa chumba kimoja.
Haki ya pili, kuishi kwa usalama na ulinzi.
Nilimlinda.
Na haki inayofuata ni haki ya malezi au haki ya familia kwa malezi ya watoto.
Nilimlinda. Mama yake nimemwangalia, babake nimemwangalia.
Sasa leo hii unasema kwamba umeishi naye miaka 3 au mingapi?
Miaka mitatu.
Basi kila mtu ana haki katika ile ndoa, katika mali na katika kila majukumu, kila idara zote, kwa sababu tayari nyinyi mmeishi zaidi ya miezi 6.
Ndio hicho nataka sasa hivi.
Katika hii dunia ndo namuona mwanaume wa kwanza kudai.
Ndio mimi wa kwanza, mimi ndio mfano, ndio utaona wengine wanaume unakaa na mwanamke ndani miaka mitatu minne, afu baadaye anakufukuza fukuza kifara.
Ndio maana
Unapenda hela za bure. Mimi hapa babangu ametafuta pesa huko, sijui ametolea wapi, amehangaika, amenisomesha mimi. Na mimi nimepambana kwenye biashara zangu, kwenye mikopo yangu, mpaka nimejenga, nimetafuta hizi mali zote zipo.
Biashara zetu tumejenga.
Sawa, kabla ya hapo mimi nasomesha huyu nimemchukua tu naishi naye. Mimi nimepata ajira sasa hivi, nimekuwa na maisha yangu, nina mwanaume wangu.
Ndio.
Sawa, nilikuwa niko naye ndani, lakini nimejenga mimi kwa pesa zangu, kwa nguvu yangu mimi na nguvu ya kunisomesha baba yangu. Leo hii iweje huyu aje tu aniambie mali tugawane, wakati mimi alohangaika ni mzazi wangu kunisomesha, wakati mimi nasomeshwa nahangaika, yeye alikuwa wapi?
Nisikizeni kwa makini.
Sijui tunagawana.
Kaka azungumza, wewe chukulia anazungumza kwamba chukulia kwamba wewe ungekuwa kwenye viatu vyake wewe, vyake yule, wewe ungefanya nini?
Tunagawana.
Huyu aachike.
Aachike.
Mimi kubali kuachika.
Hajakataa kuachika.
Nimekubali.
Yes.
Tugawane mali.
Haki inasemaje?
Umeng'ang'ania mtoto wa kiume, potezea muda.
Nimekwambia
Wewe wa kiume unapotezaje muda?
Nyumba umejenga huko na nani mama? Maduka umepata huko na nani?
labda nikwambia kitu kimoja.
Hizi tunagawa.
Labda nikwambia kitu kimoja.
Tuna miaka mitatu tumekalaga mimi na wewe.
Muda. Ikiwa miaka 3, kwa nini kipindi mimi najenga na wewe usijenge ya kwako?
Mimi maushauri yangu wewe ndio umeniambia sheria wangu mume wangu ndio nimekupa wazo tukajenga nyumba hii hapa, tukatengeneza baa pale nzuri, tukatengeneza viduka vile pale. Leo hii eti ondoka kizembe zembe, sio mimi.
Ndio, unatakaje?
Tuna nyumba hapa, tuna baa pale, tuna yale maduka mawili na hii hapa simu yangu tulinunua wote tukiwa pamoja na simu yako tulikuwa pamoja.
Ah, kwenda wewe.
Tunaweka chini ndani ya meza, tunagawa. Mengine sisemi, mimi nadai mali. Mwanamke akikasirika anapiga vibaya huyu na hadi anakung'ata anang'ata.
Jamani, basi mpenzi wangu.
So akaning'ata hadi mpenzi wako nani?
Turudi tuishi wote.
Yashaisha hayo, yashaisha hapa. Tugawe.
Sasa hizo mali mbona unagawa na
Turudi tu tuishi wote.
Babu mimi nagawa, ukitaka nawe vumilia vumilia miaka miwili mitatu utagawana naye na wewe.